Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Katibu Mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amewatahadharisha viongozi wake wanaotokana na CCM wasiotimiza wajibu wao wa kuwatumikia wananchi kwa kadri ya matarajio ya chama na wananchi, na badala yake wanatanguliza maslahi yao binafsi kuwa ni siku zao zinahesabika kwa kuwa CCM haiwezi kuwavumilia. Balozi Dr. Nchimbi amesema kuwa viongozi wote wanaotokana na CCM wanatarajiwa kuwa watumishi wa wananchi waliochaguliwa, wakiwatumikia kwa nguvu zao zote, wakiwemo maslahi ya umma mbele ya wakati wowote kabla ya maslahi binafsi. Amesema hayo alipokuwa akisisitiza namna bora ya kumuenzi hayati Dr. Deogratius Bulegwa Kamala kupitia salamu za pole na rambirambi za CCM wakati wa shughuli za kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa marehemu aliyefanyika mazishi siku ya jana Februari 20, 2024 kijijini kwao Rwamashonga, kata ya Bwanjai, jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi, mkoani Kagera. Mbali ya kutoa salamu za CCM, Balozi Dr. Nchimbi pia amewasilisha salamu maalum za rambirambi kwa wafiwa na waombolezaji wote na kisha mkono wa pole kwa familia ya hayati Balozi Kamala kutoka kwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ametumia nafasi hiyo kueleza jinsi Rais Samia alivyoguswa na msiba huo. Balozi Dr. Nchimbi ameongeza kusema kuwa mojawapo ya uwezo mkubwa wa viongozi alionao hayati Balozi Kamala ni pamoja na saikolojia ya kutafuta suluhisho la changamoto za watu tangu alipokuwa rais wa wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe, huku akimweleza jinsi alivyokuwa mwadilifu aliyechukia rushwa kwa vitendo kiasi cha kuwa tayari kugharimu na kupoteza ubunge wa jimbo la Nkenge katika uchaguzi wa mwaka 2010 kwa sababu ya hakuwa tayari kupoteza fedha kuwasaliti wananchi wa jimbo hilo aliokuwa akiwatendea haki kwenye changamoto zao. Hayati Balozi Dr. Deogratius Kamala ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Nkenge kwa nyakati mbili tofauti kabla ya kuwa naibu waziri wa Afrika Mashariki na waziri wa Afrika Mashariki na kisha balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na Jumuiya ya Ulaya mjini Brussels. Alifariki Februari 12 mwaka 2024. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.